About Bongo TV.
Akampa siku ya mita 3 akakaa pembeni akachakamba. Umeona? Lakini bado huku I say yule Chama akistafu mpira mjengee sanamu.
Wanasema ushindi mwembamba mkiwa nyumbani huu.
Ushindi mwembamba tukiwa kwenye hii ligi haipati magoli. Yaani kwenye hii ligi kinachotakiwa ni pointi tu. Unaweza kumfunga mtu hata 10 kwa 10, lakini ukiwa pointi una lolote ulichofanya. Hao wanaosema ushindi mwembamba, wao kila siku inafikia hatua timu inajifunga wenyewe goli moja hilo hilo mpaka magharibi. Ukisema ushindi mwembamba, sisi ushindi mkubwa tushaupata sana kwenye ligi. Tuko wapi sasa hivi? Kwa hiyo tunachomata ni pointi ndo muhimu. Tuna 6 sasa hivi, bado pointi 3 tuingie robo finali. Tunamsubiri Oloya. Oloya akashapigika kule. Si umesikia? Kapigwa 3-1. Kwa hiyo ina maana yeye kwenye safari kashajiepuka. Yuko pembeni. Kwa hiyo anasubiria kuja kwa Mkapa tummalize kabisa hapa, basi tuingie robo finali.
Bwana Mzaramo, tuliangalia hili hapa. Tuliangalia hili hapa. Unapoitazama Simba ambavyo imetoka katika nafasi ya chini kabisa kwenye ligi, kwenye nafasi ya msimamo, ikapanda nafasi ya tatu, sasa hizi imeshika nafasi ya pili. Kitu gani hasa ambacho nyinyi kama mashabiki mlivutiwa kabisa na kuona performance ya Simba mpaka hivi sasa?
Yes, umeuliza swali zuri. Swali hilo sasa alikuwa ananiuliza sana kakangu Mau, huyu hapa mzee wa bandari. Mau mzee wa bandari wa Kigamboni. Alikuwa ananiuliza, bwana, ile wa kunai kau ya pasi, wa pasi ataenda kunai inakuja lini? Yaani wa chini aende juu na wa juu aende chini. Sasa ndio imekuja wakati huu. Tumecheza mechi ya kwanza na Vipers. Tumetoka nafasi ya chini kabisa tumekuja juu yake. Lakini tumecheza hii ya pili, tumetoka tulipokuwa tumeenda kwa nafasi ya pili. Simba sasa hivi yuko nafasi ya pili. Yaani baada ya Raja anayofuata Simba. Tunamaliza karata yetu ya mwisho na Oloya, tunakuja kumzaba hapa, tunachukua tena 3 klabu bingwa robo finali. Hakuna timu yoyote Tanzania yoyote hata wakicheza 20 kuweza kufuzu kwenye hatua ya robo finali, ila ni Simba tu peke yake.
Hata
Tunamshukuru Mama Samia, anauendeleza mpira wetu vizuri na akaja vizuri kwa timu zetu sasa zinaenda mbali. Kwa hiyo mama anaupiga mwingi. Unaona watalii wanajaa mbugani kule kwenda kuangalia wanyama, nchi yetu ila hali tu iende vizuri. Kwa hiyo ina maana haya yote ni matunda ya Mama Samia kuhakikisha Simba anaenda robo finali.
nyumbani hapa unasemaje?
Shauri yake. Shauri yake. Yeye atakuwa nyumbani ana pointi 4. Shauri yake. Kwani wewe kumsikia yule nanu msemaji wao? Msemaji wao si alisema kwamba Simba sijui Raja alitumwa anamtaka Raja sijui nini, akaomba anayoyaomba. Lakini Mungu wake anayomuomba yeye kalala. Mungu wetu sisi tunamuomba yuko macho. Ndio maana tukaibuka na pointi 3.
Salama, umemwona Aishi Manula sasa alichokifanya?
Yule hapa ndio maana tunasema Aishi Manula ndio kipa wa Tanzania. Tanzania wani ni Aishi Manula. Hao wengine wanasema tu kwa wale wachambuzi uchwala, lakini Tanzania wani ni Aishi Manula.
Wanamfananisha na kipa mwingine.
Hakuna wao wanaofanya kufuru wanatakiwa wapigwe makofi.
Bwana Mzaramo, kuna watu wanamfananisha mwamba Lusaka Clatous Chota Chama na mwamba Aziz Ki. Wanasema Aziz Ki ni Chama wa 10.
Aziz Ki kwa Clatous Chota Chama mpaka unasikia mwamba wa Lusaka. Haji Manara aliulamba mguu wake. Yule ukimweka Aziz Ki kuja pale unapata Aziz Ki 6. Kwa sababu gani 6? Sita. Aziz Ki 6. Kwa sababu gani Aziz Ki 6? Hesabu asisti za Chama zigawanye na asisti za Aziz Ki, ndio utapata Aziz Ki 6. Mhesabia asisti zake aliyohesabu, au piga hesabu zile za Chama, gawanya, utapata zinaingia zake 6. Kwa hiyo Aziz Ki 6, mwamba wa Lusaka mmoja. Sijui hapa tumeelewana?
Ngoja waeleweshe vizuri, angalia Mzaramo, hebu waeleweshe vizuri.
Yaani asisti za mwamba wa Lusaka, asisti za mwamba wa Lusaka chukua, alafu chukua asisti za Aziz Ki. Sawa sawa, alafu gawanya zile za mwamba wa Lusaka na za yule Aziz Ki zinaingia mara ngapi? Utaona zinaingia mara 6. Kwa hiyo Aziz Ki wawe 6, Chama mmoja.
About Bongo TV.